Ndugu jamaa na marafiki wamehudhuria mazishi ya mwanasoka wa zamani wa Taifa Stars na klabu ya soka ya Yanga Selemani Mkati yaliyofanyika huko Visiga mkoani Pwani. Mkati enzi za uhai wake alimudu vema kucheza nafasi ya mlinzi wa kulia. Alifariki Jumatatu ya Aprili 8 mwaka 2024 katika hospitali ya Temeke wakati akipatiwa matibabu. Sala ya kumwombea marehemu ilifanyika nyumbani kwake Tandika mjini Dar es Salaam kabla ya kuanza safari ya kuelekea Visiga mkoani Pwani. Suleiman Abdallah Mkati alizaliwa Desemba 18 mwaka 1969. Alianza kuchanua kwenye soka mwanzoni mwa miaka 1980 akiwa na timu ya Sifa Politan ya Temeke. Katika kutimiza moja ya ndoto alizojiwekea za kusakata kabumbu la ushindani, mwanzoni mwa miaka 1980 alisajiliwa na timu ya kiwanda cha sigara iliyokuwa na maskani yake barabara ya Pugu kwa wakati huo, sasa barabara ya Nyerere. Aliitumikia sigara kwa mafanikio makubwa akiwa na nyota wengi vijana kwa wakati huo, akiwemo Joseph Katuba, Azizi Nyoni Njarambaya, Peter Lucas, Hamis Kondo, Maskat Saidi Subea, George Kiungu, Grigor Lwanda, Gebo Peter, Muhidini Siso, Rashid Manga na Julius Mwakatika. Mkati alikuwa miongoni mwa wachezaji walioipandisha daraja sigara mnamo mwaka 1987. Miaka mitatu baadaye alijiunga na Prisoner pia ya mjini Dar es Salaam. Akiwa na timu ya Prisoner alicheza kwa kiwango bora zaidi kilichowavutia baadhi ya viongozi wa Simba na Yanga. Ni mafanikio hayo ndiyo yaliyomvuta aliyekuwa mfadhili wa Yanga kwa wakati huo, marehemu Abbas Gulamali, kumsajili Selemani Mkati katika timu ya Yanga. Mkati alicheza kwa mafanikio makubwa katika klabu ya Yanga hadi alipostaafu kabumbu mwaka 1994. Selemani Mkati alikuwa miongoni mwa mabeki bora kuwahi kutokea hapa nchini na aliitwa katika timu ya soka ya taifa ya Tanzania chini ya kocha Abdallah King Kibadeni. Mungu ailaze mahala pema peponi roho ya marehemu Selemani Mkati.